Fabalagha an-Nu'man bin Bashir, fabalagha an-Nu'man ibn Bashir dhalika, likamfikia hilo Nu'man bin Bashir kwamba Muslim yuko hapa na anachukua bai'a, si bai'a tu, bali anakusanya silaha na anakusanya wapiganaji katika huu mji kwa ajili ya kujitayarisha kukupindua wewe na kwa ajili ya kumtayarishia mazingira Hussein aje kuwa mtawala hapa. Hilo likamfikia Muslim. Wakana waliyan ala al-Kufa, na alikuwa yeye ni mtawala katika mji wa Kufa, min qibali Muawiya, katika upande wa Muawiya, katika utawala wa Muawiya yeye alikuwa ni kiongozi pale. Fa aqarrahu Yazidu alaiha, Yazid akambakisha pale. Fasaida al-mimbar, Nu'man aliposikia hizo habari akapanda katika mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala, akamhimidi Allah na akamsifia Allah, kisha akasema, akatoa khutba. Baada ya kutoa khutba yake, baada ya kumsifu Allah na kumsifia, akasema amma ba'd fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Wala tusari'u ila alfitnati walfurqa, msikimbilie msiharakie fitna na farqa. Msikimbilie fitna na farqa. Fa inna fiha, hakika katika fitna, yahliku rijalu, wanaume ndio huwa wanaangamia. Fitna nakusudia nini hapa? Vita, sawa, baina ya Waislamu kwa Waislamu ni fitna. Fitna hiyo ikitokea, watakaoangamia ni wanaume. Yahliku rijalu, wanaangamia wanaume. Watusfaku dimau, na damu zinamwagwa. Watughtasabu alamwalu, na mali zitaporwa, na mali zinaporwa, zinaibiwa. Kwa hiyo acheni hili jambo la fitna hili. Inni la uqatilu man la yuqatiluni, mimi sintompiga yule ambaye hajanipiga. Mimi sintompiga maadam hajanipiga, mimi sintompiga. Kwa maana nakusudia kwamba pamoja na kwamba Muslim yuko hapa anachukua bai'a, anakusanya silaha, anaandaa wapiganaji kwa ajili ya kunipindua mimi, kwa kulinda ile heshima kwamba huyu ni katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sintompiga mpaka aje nipige yeye, nampa muda. Wala ati ala man lam yati alayya, wala sintomwendea yule ambaye hajaniijia. Yani sintomwendea, wala ati, wala mimi sintomwendea ala man lam yati yule alayya, yule ambaye hajanijia mimi. Maadamu Muslim yupo huko anakusanya silaha zake, anafanya mambo yake, anajiandaa kumpokea Husaini, maadamu yupo huko, basi mimi sintomfuata mpaka yeye anifuate. Akinifuata nitamshughulikia. Kisha akasema hivi, hili linamhusu Muslim sasa. Akawaambia wale watu wake wa mji wa Kufa, wala unabbihu naimakum, simzindui aliyelala au mlalaji wenu. Naimakum, mlalaji wenu aliyelala katika nyinyi simzindui. Wala ataharrashu bikum, wala sifanyi uchochezi kwenu nyinyi. Wala ataharrashu bikum, wala sifanyi uchochezi kwenu nyinyi. Wala akhudhu bilqarfi, wala sintomwadhibu mtu kwa tuhuma. Wala akhudhu bilqarfi, wala sintomwadhibu mtu kwa tuhuma. Nikaletewa habari tuhuma tu nikamwadhibu mtu, hapana. Wala dhinnati, wala tuhuma, wala kwa dhanna, wala kwa tuhuma, sintomwadhibu mtu mimi hivyo. Walakinakum, lakini nyinyi mashia wa mji wa Kufa, nyinyi watu wa mji wa Kufa, in abdaitum safhatakum, mkikunjua mikono yenu, li, kwangu mimi, in abdaitum safhatakum li, mkikunjua mikono yenu kwangu mimi, wanakathtum bai'atakum, Na mkavunja bai'a yenu, ile bai'a mliyotoa kwangu mimi mkaivunja ile bai'a yenu. Wa khalaftum imamakum, na mkamkhalifu kiongozi wenu. Fa wallahi, na apa kwa Allah, alladhi, ambaye la ilaha ghairu, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye, la adribannakum bisayfi, nitawapiga kwa upanga wangu. La adribannakum bisayfi, nitawapiga kwa upanga wangu. Ma thabata qaimuhu fi yadi, muda wa kuwa ile ala yake imethibiti katika mkono wangu. Niitwa ala ile, si ndio? Au ile kushika upanga ile, muda wa kuwa imethibiti katika mkono wangu, nitawapiga mimi. Walau lam yakun li minkum nasirun, japo sintopata mimi kwenu nyinyi mtetezi, sintopata mimi kwenu nyinyi mtetezi, lau kama nyote mtakhalifiana na mimi. Madam naamini mimi ndio kiongozi, nimesimama katika haki, na nyinyi mmeamua kuvunja bai'a yenu na mkavunja kiapo chenu na mkakhalifu kiongozi wenu, mimi nitawapiga hata kama sintopata mtetezi kwenu nyinyi. Amma inni arju, hakika mimi ninatarajia, an yakuna, kuwa man ya'rifu alhaqa minkum, yule ambaye anayefahamu haki miongoni mwenu, akthara, ni wengi zaidi, mimma yurdihi albatil, kuliko yule ambaye anayekokotwa na batil, anayeongozwa na batil, anayepelekeshwa na batil. Yote inakuja katika maana hii. Alipotoa hotuba hii, kwa sababu pale katika mji wa Kufa tayari kuna makundi hayo mawili, wengine sasa palikuwa pana makundi hayo matatu. Kuna kundi la kwanza tayari limeshaungana na nani? Na Muslim. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili limebakia na khalifa ambaye ni Nu'man bin Bashir. Kundi la tatu lenyewe lilikuwa halipo huku wala halipo huku, wenyewe wako zao tu na mambo yao, hawataki mambo ya fitna. Sawa, hili ilikuwa ni kundi la tatu. Sasa baada ya kutoa hutuba hii msikitini, bwana mmoja akamwambia, wewe kwa utaratibu huu unaokwenda nao, kwa maelezo yako wewe mji hauwezi, na hawa mabwana hawa mashia hawa huwawezi, na huyu Nu'man na huyu Muslim huyu atakuondoa kweli katika uongozi. Sawa? Hawa jamaa hawataki haya maneno, hawa jamaa ni upanga tu ndio wanachokihitajia wao. Wewe unawaambia ittaqullah, hawaelewi hawa. Ndio baada ya Nu'man bin Bashir kutoa khutba kama hii, khutba ya kuelekeza watu katika haki, faqama ilayhi Abdullah bin Muslim bin Rabi'a al-Hadrami, akasimama kwake yeye au akamsimamia yeye Abdullah bin Muslim ibn Rabi'a al-Hadrami, halifu Bani Umayya. Huyu alikula kiapo cha udugu na Banu Umayya. Watu zamani walikuwa wanakula viapo vile vya udugu vya kunusuriana. Sasa huyu ni katika watu ambao walikula kiapo cha kunusuriana na Banu Umayya. Alikuwepo pale katika khutba ile, kasikiliza. Baada ya khutba akasimama, faqala, akamwambia, innahu la yasluhu ma tara illa al-khashm, hakika mambo yalivyo, la yuslihu ma tara illa al-ghashm, hakuna kitakachotengeneza hichi unachokiona isipokuwa ni vita. Yani suluhu hapa lazima vita itokee. Kwa sababu gani? Yule ameshakuwa kiongozi, kuna watu wanamtii, mshaelewa, na anakusanya silaha, halafu wewe unataka ukae tu hapa uvumilie tu kwamba hautompiga mpaka akupige, hautomwendea mpaka ye aje. Bana, hili hali iliyopo hii, hakuna kinachosilihi hapa isipokuwa ni vita. Inna hadha alladhi anta alayhi, hakika hii hali ambayo wewe uko nayo, fima bainaka wa baina aduwika, katika jambo ambalo liko baina yako wewe na maadui zako, ra'yul mustad'afin, hii ni rai ya watu madhaifu. Kiongozi gani unazungumza mazungumzo kama hayo katika hali kama hii? Tayari kuna mtu alishaingia katika mji wako, Ameshachukua madaraka, ameshakusanya watu, halafu wewe unasema ya kwamba ittaqullah ibadallah. Mimi simfuati mtu ambaye hajanifuata, wala simpigi mtu ambaye hajanipiga. Hii hali ambayo wewe uko nayo, hiyo ni rai ya watu madhaifu. Faqala lahu Nu'man, Nu'man akamwambia yule bwana, akunu min almustad'afina fi ta'ati Allah, kuwa mimi ni katika madhaifu kwenye taa ya Allah, ahabbu ilayya, kunapendeza kwangu mimi, min an akuna min al-a'azz, kuliko kuwa ni mtu mtukufu, min al-a'azzina, katika watukufu, fi ma'siyati Allah, katika kumwasi Allah. Mimi afadhali niendelee kuwa dhaifu hivi hivi katika taa ya Allah, lakini siwezi kuwa ni mtu mtukufu katika maasi ya Allah. Maneno mazuri sana haya ya An-Nu'man ibn Bashir as-sahabi al-jalil. Wanazala thumma nazala, kisha akateremka katika mimbari yake akaendelea na mambo yake.